Nitawapa maelekezo kwanza, mkae hapa kwanza. Aliye na 10,000 aje. Wewe njoo, hatukufuati, njoo. Kuna habari njema iko hapa. Yes. Mungu atukuzwe. Kila wito huo una watakatifu wa Bwana. Aliye na 10,000 akuje hapa. Sijajua hizi kama nikihesabu mpaka, kwa sababu kwenye hii 10 kuna baraka ambayo hujawahi ona. Nikihesabu mpaka 10, baraka ya 10,000 inafungwa. Moja. Kimbia, kimbia. Kuna kitu leo hutakisahau. 10,000 tu. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Mwache, nenda kwa speed. Njoo tu, mtengenezeka mazingira hapo. Nafikiri, ehe. Daktari wangu. Haleluya. Manase. Jamani, nimemwona rafiki yangu. Nipungie tu mkono, hata nimeshindwa kujizuia. Nashukuru sana nimeona. Haleluya, haleluya. Haleluya. Naomba usikutane na kasimba kwenye mfuko wako. Kama una 10,000 kimbia. Ehe. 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 Jamani, na mimi ninako nisije nkararuliwa. Mkurugenzi, ninako nisije nkararuliwa, njoo kachukue. Njoo kachukue. Nikisimama hapa sasa, aka nika kwangu na mimi nako hapa. Kuna kitu nataka niwaombee, wito wenye baraka wa 26. Tutawaombea ombi ambalo hamtaamini katika maisha yenu. 10 tu itafufua vitu vingi ambavyo hujawahi kuviona. Zimebaki dakika 2. Ukisikia una 10 kwenye M-Pesa njoo. Ukisikia una 10 kwenye Tigo Pesa njoo. Ukisikia una 10 nyumbani njoo. Kuna kitu kisikufuate. Watu wazima, watu wazima, nimeshawishika. Dakika sitazidisha sana maana hatuna harambee, ni wito wa baraka. Siku ya harambee ipo. Leo mkurugenzi ametangaza ya kwamba tuache alama ya baraka. Petro anasema nijapoondoka kazi yangu ibaki ikinena. Kuna jambo takatifu linafanywa na watu wa Mungu, kazi hiyo itabaki ikinena. Uko na Tigo Pesa, uko na M-Pesa, uko na Airtel Money, sogea tu. Kuna kitu kilikuwa kimejifunga kwenye maisha yako na unataka katika ili ombi la baraka Bwana akafanye kitu 26 26, ukawe mwaka wa tofauti. Sogea. Sihitaji kuhubiri, ninaomba tu niwe wa kukutafutia baraka. Aha, ninaona kuna wingu kubwa la watu wanatoka huko.
Hey.
Ninaomba ukimbie tu, ongeze tu muda. Kimbie tu, ongeze tu muda. Uko mahali una Tigo Pesa, una M-Pesa, una 10 nyumbani, iko nyumbani. Iko nyumbani. Sogeeni, sogeeni, sogeeni. Sogeeni. Nikihesabu mpaka 5 nitawaambia kitu kimoja. 5 au 10. Sijawahi kufanya kazoezi haka kadogo. Kwanza sikujua mkurugenzi kwa nini ameniita, na watu Mungu akawaacha. Watoto wetu mlioko hapa, yawezekana una hela, ulikuwa unataka ule mandazi njiani na unataka akili za kichogoni, niletee hapa. Hata wewe sikuachi. Kama uko hapa na una hela, unataka ule mandazi, unasema hiyo nampa Bwana kidogo, alafu usije ukalilia hela yako njiani, ukuje hapa. Na kuna wakwangu naye uko humo, toka humo uje huko, sitaki upate laana. Njoo huko. Kama uko wakwangu na wewe uko humo, njoo hapa. Na wa mkurugenzi na yeye anajijua kama yuko mahali, njoo hapa.
Tumechoka kupanda magari ya wengine, tunataka baada ya muda tupande mawaziri na wakuu wa mikoa na wa wilaya wa kwetu.
Amen.
Hawa watoto wanaokuja akili zimiminike mpaka. Haleluya. Haleluya. Watoto hao, haya kimbieni watoto. Watoto kimbieni, watoto kimbieni. Alafu wa kwangu unanitazama, njoo, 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 njoo. Ukikaa hapo nitakuja kukunyanyua mwenyewe. Ehe. Watoto wa Dr. Thomas, na, kama mzee unataka baraka za watoto wako, njoo niambie tu mchomoe huko aje. Hii kambi hamtaisahau. Jackson Zefania unaitwa. Watoto wa Isaac Emmanuel kutoka Kamea, njoo. Wewe watoto wa Godson, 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 akili za kichogoni, watoto wa Godson, hebu kimbia. Watoto wa Anastasia William. Yaani hata kama tukija hapa, mimi hata ukiniambia kama una watoto wako wasiondoke bure, niambie waje hapa. Kuna jambo Mungu atutendee. Faraja Mbembela, hata kama umelala aamshwe aje. Faraja Mbembela aje, aje, aje. Watoto wa Celestini mzee waje hapa. Nikihesabu mpaka 20 nafunga hili zoezi moja. Watoto wa Dr. Charles waje hapa. Mtoto yeyote wa Dr. Charles njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Mkurugenzi ana wimbo mmoja, nimeshafika 5, 7, 9, 10. Watoto wa BM hawawezi kuachwa na baraka hizi. BM Jafet. 12. Sasa wale wanaokuja waje kabisa hapa. 13, 14, nikifika 20 nafunga zoezi. Baraka zisikufungie. Asante sana. Nimeona anakuja na huyu si ni wa nani huyu? Huyu ni wa kwako? Njoo chukua kabisa na hizi zingine nilikuwa nazo hapa mfukoni. Sijui ni ngapi. Wa kwako. Mashemasi wangu sasa mshuke hapa chini. Watoto wote wa Stefano nimeshafikisha 15, anasema hawaondoki bila baraka za Mungu. Stefano Zabloni, Stefano Zabloni kama uko hapa. Alafu wale watoto wote ambao wazazi waliwaita hapa, sasa muwe mnatoa ninapoendelea na ukitoa unarudi umekaa pale. Unasimama hapo, kuna maombi yanafanyika saizi. Kama ulikuwa umeita watoto wako hawana, lakini utatoa. Nina jina sijajua kama nitalisema vizuri. Watoto wa Suleiman, Gabi, Gabriel, Gabi, Gabi. Watoto wa Madam Tatu Boke, ukitoa usirudi. Ukitoa usirudi, kuna maombi maalum tunahitaji kuyaomba hapa. Na ukitoa toa ile ambayo hata wewe mwenyewe utaamini.
Sasa naomba nitoe
Watoto wa mkuu wa kundi Kaseni. Oh, haleluya, haleluya. Leta hapa nishike, halafu ndio hapa. Hawa watoto wako wote akili na vichwa vyao vifunguliwe. Haya, nimezishika mzee. Sasa zipeleke.
Walio na Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa, andika namba hii utume, hatimaye utamwandikia ujumbe kwamba ama utamtumia ujumbe kwamba nimekutumia fedha na ukaweka mara huo namba.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Yes. Wale mliokuwa na 10,000 na nini na nini mnaweza mkatulia kidogo.
Haya, tunaanza kutamka namba hizo 0765 0765,
Wale ni wa M-Pesa. Kama unafanya transaction sasa hivi unayo 0 nyota 150.
chukua namba hiyo
Haya, umemaliza. Nyota inategemeana una 01 au 60 reli. Endelea hapa sasa, anatangaza sasa
0765
ni Vodacom.
98 54 85. Narudia 0765 98 54 87. Jina litakuja limeandikwa Tuya Salmon Malima. Jina ni Tuya Salmon Malima. Ukishatuma huo mwamala wako, ukopi wa mwamala upeleke kwenye eneo la message, uweke pale, mwambie mimi naitwa Eli Mshitu, nimemtolea Bwana, nimeweka alama. Endelea mchungaji.
Yesu anasema wewe una nguvu,
Wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
kweli.
Alilipa
Sasa wale wenye 10,000 unaweza ukaleta. Hauruhusiwi kutembea, kukaa. Sasa tunamuita Mungu. Hauruhusiwi kutembea, unaruhusiwa kutulia kwa kicho na heshima. Kuna jambo wote wanaomtii Mungu, Mungu huwa anafanya kitu.
Karibu kwa matoleo, Pastor anapoendelea kuweka huduma hiyo ya maombi mbele.
Endelea, endelea. Sina
Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua
mavazi kwa damu kweli
alilipa
hiyo.
nawiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Hebu njoo, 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 njoo hapa, njoo. Njoo huyu hapa. Huyu. Njoo, njoo. Njoo binti, njoo. Wewe, njoo. Usiogope na kuita kwa heri.
Sogea huyo. Mwayogo. Mwayogo.
Basi huyu wakati naita alikuja anakimbia. Nikasema hii roho ya kukimbia wakati unakimbilia kutoa ninayo naiona Kaseni. Kwa hiyo nikawa namuita ili kumtakia baraka kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona watu kwenye kutoa tunakimbia, yeye ndiye anakimbia kutoa.
Ehe.
Hiyo sio kitu kidogo.
Roho kubwa.
Kwa hiyo Mungu akubariki.
Sasa naomba nirudie tena namba hii, watu wameshika 0765 90.
Rudia tena namba ile. Wale mlioacha kule kisiwani,
0765
Nyumbani.
98 54 85. Jina ni Tuya Salmon Malima. Mchungaji, endelea.
Rudia tena.
0765 9854 485 7 0765 98 54 85. Tuya Salmon Malima.
Basi baada ya hapa ninaomba ikiwa kuna changamoto yoyote ambayo ndio ilikuwa inakusumbua kwa muda mrefu au ulitamani kitu fulani Mungu akutetee, utapiga hatua hapo ulipo. Yaani ni sadaka, lakini kuna jambo unatamani Mungu akafanye siku ya leo, utapiga hatua kidogo tu, wala sio kubwa. Lakini kama unahitaji tu baraka, usimame hivyo hivyo ulipo. Ila kama una mtoto ni mgonjwa, na changamoto, wewe mwenyewe kuna kitu fulani, utapiga tu hatua moja mbele, unasogea mbele. Lakini kama unahitaji tu baraka za maombi, basi wewe utakachofanya ni kusimama hapo ulipo na baraka zitakufikia. Pastor Josam, naomba upande hapa mbele. Mmoja wa watu waliowahi kuomba ombi na Mungu akafanya kitu ni mkurugenzi huyu hapa niliyeko naye. Amini, amini kutoka katika moyo wako kuna jambo Mungu atalifanyia kazi. Funika macho yako.
Amen.
Baba uliye mwaminifu na wa haki, natangulia kuomba msamaha kwa kila mmoja aliyesimama mahali hapa, ili ombi linaloshuka sasa likasababishe tikisiko. Watu hawa wameacha alama. Mkutano huu unakwenda kufadhili mahali fulani.